Mimi naitwa John Mwangi Maina. Naitwa John Mwangi Maina, nilikuwa nimefungwa 207 August kwa kuchoma shule na vijana kuchomekea huko. Mimi naweza ambia vijana rika yangu maisha ya jela. Maisha ya jela bana imekuwa gumu. Nifungagwa hiyo wakati nilikuwa mwaka wangu wa 16, ile nilikuwa natumikia kifungo. Nilikuwa toka Bishop 2037 December day 22. Nikifungwa, Minister of Security alikuwa anaitwa John Saitoti. Amos Wako ndiye alikuwa Attorney General. David Kimaiyo alikuwa Inspector of Police. Uhuru alikuwa Minister of Finance. Minister of Agriculture alikuwa anaitwa William Samoei Ruto. Charity Ngilu alikuwa Minister of Water. Minister of Transport alikuwa anaitwa John Michuki. Wangari Maathai alikuwa Minister of Environment wakati nikifungwa. Na yeye Amos Wako alikuwa Attorney General. Handshake ya Kibaki na ile ifanywa nikiwa jela. Nilikuwa nimeacha petroli lita moja ikitoka 70 bob, diesel ilikuwa toka 60 bob. Nilikuwa nimeacha gari inaitwa 5L na gari inaitwa Shark. Nimepata ni box. Nimekuta mpaka gari ziweko mpaka TV. Nikifungwa hizo gari ya kukuaga. Thika Spur ilijengwa nikiwa jela na serikali. Yaani ile wakati nifungwa niacha Kenya ikiwa analog, nimekuta Kenya ikiwa digital. Pastor Pius Muiru ndiye alikuwa anahubiria watu hiyo wakati. Sasa hivi nasikia kuna Ezekiel Odero, kuna Dr. Owuor, ni wengi sasa hizi wale mapasta, Pastor Ng'ang'a wale wanahubiria watu saa hizi. Sasa mimi tena nifanye kazi kwa bidii. Nilikuwa naambia vijana rika yangu maisha ya venye imekuwa. Nimetoka na course saba. Course ya kwanza ni ya mechanical engineering, grade 1, grade 2 na grade 3. Nimefanya carpentry, nimefanya joinery, construction surveyor, tailoring, plant mechanic na welding engineering. Namba yangu ya jela ilikuwa 133.025. Nimeambiwa April day 22 niende prison headquarter pale Ngong Road Nairobi, nipitie grinder, welding machine na 28,000 na ID itakuwa imetoka, ni wakati ID itatoka mara ya kwanza. Mimi naambia vijana wadogo kwanza saa hizi. Vijana, serikali ndio iliwanyima kazi, lakini ukiona wewe kumeharibika, wewe toroka. Hata ukiona watu wakishikwa hutaki kujua ni nini. Bana morio hepa juu unaenda kule, maana maisha ya kule inaenda unatumikia serikali na kuachia ile umezeeka. Hebu niambie sasa, kazi ilikuwa kuuza namba plate hiyo miaka nimekaa. Nimekuwa nimefanyia serikali huko kazi. Yaani hata malipo ile na bio nalipo 28,000. Kwa kila siku nilikuwa nahesabiwa 5 bob. Nimekaa Shimo la Tewa Mombasa pale Shanzu. Nimekaa Kodiaga prison Kisumu. Nimekaa Manyani prison pale Mtito Andei, area za Athi River huko. Nimekaa Kajiado prison huko. Nimekaa Kamiti prison pale Kahawa West. Industrial area nimekaa J12 huko nimekaa. Nimekaa Kapenguria prison. West Pokot nimekaa huko. Ile inaitwa Ngeria prison huko nimekaa. Nimekaa Nyamira prison, Homa Bay prison nimekaa, Kilgoris prison nimekaa, Ahero prison nimekaa, Ngeria prison nimekaa, Ruiru prison nimekaa, Gathigiriri nimekaa, Marajao Murang'a nimekaa, nikarudishwa Kajiado prison. Nimekaa over 48 prisons zile nimeweza kukaa. Nitaweza nitazi niende nianzie maisha, niko na miaka 30, nilikuwa sasa kutoka na miaka 50. Vision 2037 December day 22 nilikuwa na miaka 15 nimeroa jela watoto. So tata niende nifanye kazi na kwa hata naambia rika yangu maisha ya prison venye imekuwa. Sasa hata nikiona watu wakishikwa, mimi hata siwezi kujua ni nini, ni kutoroka tu. Vile niko kwa na gari nikitoka juu kule ule mtu anakushika, hana haja na wewe. Sijui mnajua jamaa anaitwa Alex Monga ama Moga wa Kardinali, Subaru wa mabao imekaa mna kinini. Tulikuwa naye jela moja, alikaa Kamiti miaka 17. Alikuja kuachiliwa 2017 na Uhuru. Na Tekituma ameachiliwe juu ni artist, yeye ni mwimbaji sasa, sasa hizi ni mwimbaji mkubwa na ametoka akiwa mechanic, alitoka na course ya mechanical engineering na artist, mchoraji. Sasa anasikia anaonekanaga Dandora. Mimi nakwambia mimi Mwangi nimeshatoka. Yule jamaa mlikuwa naye huko Kamiti ameshatoka, saa hizi niko nje. Nasikia saa hizi Mungu alikubariki umeomoka. Bana kumbuka kuwa